Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Abel Wilbrod Malindimya. Leo kuna kitu nataka tujifunze kidogo sana, kidogo. Wewe unaangalia ukiwa YouTube, ukiwa TikTok, ukiwa Instagram, ukiwa status, nataka nikueleze hiki kitu. Wengi mlio na huduma, mkiwa waimbaji, mkiwa wainjilisti, mkiwa wahubiri, kuna kitu mnakisahau. Wewe uliyechaguliwa na Bwana, uliyechaguliwa na Mungu, kumbuka kitu kimoja. Najua unakutana na changamoto nyingi sana, hasa hasa changamoto ya kimaisha, uchumi kwa chini, na imekuwa sababu kubwa sana ya watu kumwacha Bwana. Wamekuwa wakienda sehemu ambazo haziwasaidii kitu. Sikiliza nikwambie, mtu ambaye ameitwa na Bwana, anatembea na Mungu, Mungu hajawahi kumwacha hata siku moja. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Vile vile Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Kwa nini unahangaika kutafuta pesa ambazo Bwana hajakupa? Kwa nini unakimbilia misaada ambayo Bwana hajaileta kwako kwenye maisha yako? Nataka nikueleze, hiyo misaada unayoikimbilia ambayo Bwana hajaileta kwenye maisha yako inakwenda kuondoa kitu kwenye maisha yako. Nisikilize nikueleze. Mimi ni mwimbaji na ni mwinjilisti, nakufundisha hiki kitu uelewe. Asasa mwimbaji, elewa hiki kitu. Najua kwenye huduma zenu mnahitaji fedha sana, na kwenye huduma hii ya uimbaji kama hauna pesa kumwimbia Mungu ni ngumu. Nataka nikueleze kwa sababu inahitaji pesa. Sikiliza, usitafute sana misaada, tafuta Mungu. Ukitafuta Mungu huku ukijibidisha katika kazi ambazo Bwana amekupa, atakuletea fedha. Hizo fedha zichukue umtumikie Bwana. Mahali ambapo huna, mngojee Bwana akuletee. Usitegemee misaada, usitegemee pesa ambazo Mungu hajazileta kwenye maisha yako, zitakuja ziondoe kitu. Mpendwa, hiki somo naomba ulichukue. Mtegemee Kristo sana sana, na yeye Bwana atakusaidia, na yeye Bwana atakutetea. Mimi nimemuona Mungu, ninasema hivi kwa sababu nimemuona Bwana, nimemuona Yesu akitenda, nimemuona Yesu akifanya, hata kwako atafanya. Ndugu yangu, sitegemee misaada, mtegemee Kristo mleta misaada, mtegemee Kristo mshika mkono watu. Usipende kufata watu wakushike mikono. Yesu aliyeweka huduma ndani yako ndiye atakayeleta watu wakushike mkono, lakini sio wewe kwa akili zako, sio wewe kwa ufahamu wako. Usimkosee Bwana. Huduma Mungu amekupa na amekuchagua, amekuamini. Kama Kristo amekuamini, hakikisha unaaminika. Watu saizi mmeacha kuaminika, nguvu ya Mungu imepungua kwenye maisha yenu. Mmebaki mnaenda tu kimwili, roho ameondoka. Kwa nini? Mmeacha njia ya Mungu, mmefata mambo yenu. Waimbaji, mtu yoyote mwenye huduma, mhubiri wa aina yoyote, mtumainie Bwana kwenye mambo yako yote. Ikiwa amekupa huduma ya uinjilisti, kwa nini asikupe na vingine? Ikiwa Mungu amekupa uimbaji, kwa nini asikupe fedha? Ikiwa Mungu amekupa uimbaji, kwa nini akunyime vitu vingine vya maana kwako? Sikiliza, anakujali na anakujua. Shida ni kwamba hujaamua kumfuata, hujaamua kumtumikia. Mtumikie kisawasawa, achana na mambo mengine yote, Yesu ataleta. Nataka tu nikueleze, ziko shuhuda nyingi, watu ambao wametegemea misaada, misaada imewala, wengine mpaka wamepoteza mwelekeo. Na kuambia kabisa, achana na misaada. Ukiwa na huduma, mtumikie Mungu, iwe kijijini, iwe mjini, nenda kafanye kazi, Mungu atakuinua. Iko mifano ya watu walioinuliwa kutoka chini kwenda juu, lakini sio kwamba walianza kwa kukimbia. Mtumikie Mungu katika roho na kweli. Huu ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki.